Ni maswali ya watu wengi sana kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz. Of course kuna moment nyingi sana ambazo zinajitokeza sasa hivi na wabongo wakiachwa midomo wazi kuhusiana na hizo moment ambazo zinajitokeza. Sasa swali ni kwamba hawa watu wataoana mwaka huu wa 2023 na kupata mtoto pia, cause wao wenyewe walituaminisha kupitia mitandao ya kijamii na Diamond Platnumz alifunguka kwamba mwaka huu wa 2023 anategemea kupata mtoto na ni mwaka sahihi wa kuongeza idadi ya mtoto. Alifunguka hivyo. Ni mtu gani ambaye yupo katika mahusiano naye? Ni Zuchu. Sasa kuna uwezekano gani wa watu hawa wawili Diamond Platnumz na Zuchu kuoana? Hivyo ni vitu ambavyo nataka tuviangalie siku ya leo, and of course vitu vitano ambavyo tutaviangalia siku ya leo kiundani zaidi, kama hawa watu wawili kuna uwezekano wa kuoana, na kama kuna uwezekano basi kuna asilimia ngapi za hawa wawili kuoana, Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kitu cha kwanza ambacho nataka tukitazame hapa ni kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na mama yake Zuchu, namzungumzia Khadija Kopa. Ni watu ambao wanaheshimiana sana. Kama mnavyotambua kwenye swala la mahusiano lazima kuwe kuna mtu ambaye unamheshimu, unazungumzia yule mzazi wa mtu ambaye unatoka naye kimahusiano. No, kwa Diamond Platnumz pia amekuwa ni mtu ambaye anamheshimu sana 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 Khadija Kopa, na sio hapo tu, tunazungumzia kwa muda mrefu sana kabla Zuchu hajasainiwa WCB, Diamond Platnumz amekuwa ana heshima kubwa sana kwa Khadija Kopa, na kama una kumbukumbu nzuri, Diamond Platnumz kashafanya ngoma na Khadija Kopa, ngoma inaitwa Nasema Nawe, ina maudhui fulani hivi ya pwani of course, na mtu ambaye amesababisha Zuchu kusainiwa pale WCB ni mama yake Khadija Kopa, alimpeleka pale, and of course kwa heshima ambayo anayo Diamond Platnumz kwa Khadija Kopa ndio ilipelekea Zuchu mpaka leo, imepelekea Zuchu mpaka leo tunamuona WCB akiimba na akifanya hivyo. Sasa kuhusiana na haya mahusiano, Diamond Platnumz ameonekana kuwa na uoga mkubwa sana kwanza kuyaweka mahusiano yake yani hadharani kabisa ya Zuchu bila kumuoa, akiwa hajamtambulisha kwa mama yake na vitu kama hivyo. Ni kitu ambacho anakihofia sana kwa Khadija Kopa. Yeye mwenyewe amekuwa akifunguka mara kadhaa kwamba mtu ambaye anamuheshimu sana ni Khadija Kopa, na watu wengi wamekuwa akikazia mkazo kwamba Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamuheshimu sana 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 Khadija Kopa. So kutokana na heshima ambayo anayo Diamond Platnumz kwa Khadija Kopa, labda inawezekana kama kulikuwa kuna mahusiano kati yao, inawezekana labda kukawepo na uwepo wa ndoa, cause heshima ni kitu muhimu sana. So Diamond Platnumz anaambia kwamba ni mtu ambaye ana vitu vingi sana, lakini kutokana na heshima ambayo anayo kwa Khadija Kopa, labda tutegemee ndoa of course kutokea kwao, cause Diamond Platnumz hawezi kumchezea Zuchu wakati ana mahusiano mazuri kabisa na Khadija Kopa, na Khadija Kopa hawezi kuruhusu mtoto wake achezewe wakati Diamond Platnumz ni mtu ambaye anamuweza. So hiko ni kitu cha kwanza ambacho tunakiangalia hapo kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz na Khadija Kopa. Hivyo vitu vinaweza vikapelekea hawa watu kufunga ndoa of course katika huu mwaka wa 2023. Lakini kitu cha pili ambacho tunaenda kukiangalia hapa, hii ni fakti muhimu sana ambayo sisi pia tumeamini kwamba hawa watu wana mahusiano kutokana na hiki kitu cha pili ambacho naenda kukizungumzia hapa. Of course ni kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza kati ya Diamond Platnumz na Zuchu kwa mpaka tukajua kwamba hawa watu wana mahusiano. Of course nataka nikurudishe nyuma tu. Diamond Platnumz alikuwa anafanya show of course ya kufunga mwaka wa 2022 kuelekea 2023, na show alikuwa wanaifanya pale Ramada of course. Na kitu ambacho watu wengi sana walikuwa wanakizungumzia na kilikuwa talk of the town ni Diamond Platnumz alivyomtambulisha Zuchu kama mpenzi wake ile siku, na walicheza kimahaba sana. So kile kitu kiliwapeleka watu wengi sana kihisia, na kwenye ile event walifunga kwamba kuna uwezekano wa kuoana mwaka wa 2023, na Diamond Platnumz alifunguka kwamba ule mwaka auishi basi yeye na Zuchu watakuwa wameshaoana na watakuwa wapo katika mahusiano. So kile kitu ambacho kilituaminisha watu wengi na tukasema kwamba tutategemea ndoa kati ya Diamond Platnumz na Zuchu katika mwaka hapa wa 2023. So ni kitu ambacho hatujakiona kwa wawili hao mpaka sasa hivi. Lakini tukio lingine ambalo nataka nikukumbushe ni tukio la Zuchu of course. Alikuwa na show Kule Iringa. Ilikuwa ni show ya kufunga mwaka. I'm not sure ilikuwa ni mwaka gani ambao alikuwa anafunga, lakini alikuwa na show of course kama ya Christmas, kitu kama iko ya Christmas of course, na I think kitu kama iko Christmas ya 2022 alikuwa kule, na alisema kwamba hapa Iringa sijaja na shemeji yenu. Of course iko ni kitu ambacho kilikuja kuwaaminisha watu wengine pia kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano na wanaelekea kuoana. Of course iko ni kitu ambacho kiliwaaminisha watu wengi sana sana sana. Lakini pia kuna event ambayo ilitokea, ilikuwa ni birthday party ya dada yake Diamond Platnumz, namzungumzia Esma Platnumz, ambapo Diamond Platnumz alienda kutoa speech kwenye hiyo birthday na alifunguka kwamba yeye na mwenza wake wanaelekea kuoana of course katika huu mwaka wa 2023. So ukiunganisha hayo matukio yote unaona kuna uwezekano labda wa watu hawa wawili kufunga ndoa, kwa sababu matukio ni mengi sana ambayo yamewakutanisha hawa watu na kuongelea hivyo vitu. Unajua unavyoongelea hivyo vitu kwa zaidi ya mara moja ni kitu ambacho kinaonyesha kwamba lil kwamba mnataka kufunga ndoa na kuoana. Lakini kitu kingine ambacho nataka tukizungumzie, na hii ni fact ya tatu, ni kuhusiana na msukumo wa watu ambao wapo nje of course, ambao wanazungumzia mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu na wanawataka waoane, cause ni kitakuwa ni kitu bora sana kufanyika. Mtu wa kwanza ni Babu Tale, huyu ni manager of course wa Diamond Platnumz. Yeye alifunguka kupitia interview aliyoifanya na Millard Ayo, lakini pia alifunguka kupitia page yake ya Instagram katika mwaka wa 2022. Nataka nikukumbushe tu, of course alifunguka kwamba wanaenda kufanya show kubwa sana ambayo nilikutajia hapo, ya show ya kufunga mwaka wa 2023, na ilikuwa ni siku ya birthday yake. Alisema kwamba zawadi kubwa sana ambayo wangempatia hao watu ni kufunga ndoa, na anategemea kuwaona wanafunga ndoa, lakini lile tukio lilipita, Diamond Platnumz na Zuchu hawakufunga ndoa of course ile siku. Lakini pia alikuja kufanya interview na Millard Ayo katika huu mwaka wa 2023, na kitu ambacho alikisema kwamba katika kitu ambacho anakitamani kukiona ni wawili hawa wanafunga ndoa katika huu mwaka wa 2023. Na tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz mtu ambaye anamuheshimu sana ni Babu Tale, cause ni meneja wake wa kwanza kummeneji katika muziki wake. So kutokana na msukumo wa Babu Tale kunawezekana kukawa kuna uwezekano wa Diamond Platnumz kumuoa Zuchu, cause Babu Tale ni mtu ambaye anamuheshimu sana sana sana. Lakini kitu kingine ambacho tunaenda kukiangazia hapa ni msukumo wa Mwijaku. Na kwamba Mwijaku ni mtu ambaye waga anamuongelea sana Diamond Platnumz, ni mtu ambaye anafanya naye kazi pia. Sasa kwa upande wa Mwijaku ni mtu ambaye amekuwa akimsahihisha baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anavifanya na Zuchu. Alifunguka vitu vingi sana, na yeye waga anaenda kwenye sheria za dini zaidi ambavyo waga zinataka of course, na waga anaweka vifungu vya dini, anawekaga zile fakti za dini kwamba Diamond Platnumz anatakiwa kumuoa Zuchu. So msukumo wa Mwijaku ni msukumo wa dini, ndio kwamba dini inaheshimika sana. So kwa upande wa Mwijaku, Diamond Platnumz anaweza akapata msukumo pia wa kumuoa Zuchu, cause Mwijaku waga anaongelea vitu vingi na watu waga wanaweka negativity zao wanapoona Mwijaku anakuwa ameongea kitu sahihi kuhusiana na Diamond Platnumz. So huo ni msukumo mkubwa sana ambao Mwijaku anaotoa kwa Diamond Platnumz, na ni kitu ambacho kinaweza kupelekea Diamond Platnumz kumuoa Zuchu. Lakini pia kitu ambacho tunakiangalia hapa ni msukumo wa Maunda Zorro, of course babake Banana Zorro. Ni yeye amefanya interview juzi tu hapo of course na media Simulizi na Sauti, na yeye alifungua kwamba kitu ambacho anatamani kukiona ni Diamond Platnumz akimuoa Zuchu, cause Diamond Platnumz kafanya muziki kwa muda mrefu sana, amekuwa GOAT kwa zaidi ya miaka 10 of course. Sasa kitu ambacho amebakiza ni kuoa, na mtu ambaye anatamani kumuona na muoa ni Zuchu. So huo ni msukumo pia kutoka kwa watu mbalimbali, ambapo watu wengi wanasema kutokana na msukumo wapo Diamond Platnumz anaweza kumuoa Zuchu. Lakini kitu kingine ambacho tunakiangalia hapa, hii ni fakti kubwa sana ambayo ilitokea, ni kuhusiana na issue ya Fantana na Zari of course. Hii issue kwa namna moja ama nyingine of course watu wengi wanazungumzia kwamba inaweza kupelekea hawa wawili kutoana. Cause tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz alishoot ile reality show ya Young and Famous Africa, and of course mule ndani Fantana alikuwa na malumbano na Zari the Boss Lady, na Zari alimwambia Fantana kwamba Diamond Platnumz ana mpenzi kule Tanzania. Fantana alikuja kumuuliza Diamond Platnumz kwamba ana mahusiano. Diamond Platnumz alisema kwamba yeye ana mahusiano yoyote hapa Bongo. So hiki ni kitu ambacho watu wengi sana walikuja kukizungumzia kwamba labda kuna asilimia chache sana ya hawa watu Kuona wanaoana, cause hapo mwanzo hizo fact ambazo nimekutajia hizo tatu, kulikuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa watu kuoana. Sasa kutokana na issue ambayo ilitokea hapa, imeonekana kuna uwezekano mchache sana wa hawa watu kuoana katika huu mwaka wa 2023, cause anapozungumzia kwamba ana mahusiano, it means kama labda wametengana, wameachana au wapo karibu. Na kwa siku za hivi karibuni tumeona hakuna mahusiano mazuri kati ya hawa watu wawili. Nataka nikukumbushe tena, kuna posti ambayo aliposti Zuchu, and of course kakake Diamond Platnumz alikuja kumuuliza kuhusiana na show ambayo alifanya Diamond Platnumz hiyo ya Young and Famous African. Zuchu alikuja kumtusi Diamond Platnumz kupitia kakake Romy Johnson. So hiko ni kitu ambacho kimekuja kuwakata watu wengi sana kuhusiana na mahusiano ya hawa watu wawili, kwamba huu mwaka wa 2023 kuna uwezekano wa kuwao kutooana. Lakini kitu cha mwisho, fact ya tano ambayo tunaenda kuitazama hapa ni kuhusiana na muziki wake Zuchu. Labda nguvu kubwa sana ambayo imefanyika mpaka Zuchu anaenda ni kuhusiana na haya mahusiano na ya Diamond Platnumz na Zuchu. Of course watu wengi wamefuatilia muziki wa Zuchu, ukiachana na kipaji cha Zuchu kuimba, ni kuhusiana na Diamond Platnumz pia kumpush kwamba anatoka naye kimahusiano, ni kitu ambacho kimempeleka mbele zaidi. Sasa labda ikitokea hawa watu wawili wasipoelewana, mahusiano yao yatakuwa vipi? Muziki wa Zuchu utakuwa wapi? Hiko ni kitu ambacho nakuachia wewe msikilizaji ambaye umenisikiliza hapa. Of course weke comment yako hapo, unadhani kama hawa watu wawili wakiachana na Diamond Platnumz akisema asipomuoa Zuchu na akimtema Zuchu, muziki wa Zuchu unadhani utakaa wapi? Utakaa katika asilimia gani? Unaweza kuniandikia comment yako hapa, na hivyo ni vitu ambavyo tumeviangalia vitano of course katika haya mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, na kuna uwezekano gani wa watu kuoana. Fact ni kwamba Diamond Platnumz amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na swala la kutegemea kupata mtoto. Labda tutegemee kupata mtoto cause masaa wengi tunaona wakijificha kwa muda mrefu sana, huaga wanaposti vitu ambavyo wamevifanya nyuma wakiwa wapo na ujauzito, wanakuwa waposti zile moment. Sasa tutegemee labda kuona hivyo vitu. Sasa wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapo, una mtazamo gani kuhusiana na hii mada ambayo nimekuletea siku ya leo? Of course, subscribe to 30 video, make sure to turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, just stick around. Bye bye.